Hivi Mungu, hivi dunia bado inaendelea? Hivi dunia bado inaendelea? Maana sielewi, sielewi. Unatuimarisha kwa mazoezi magumu sana, yaani kama vile unatuandaa kwa ajili ya kazi ambayo bado iko mbele kubwa. Unatupatia mazoezi magumu sana kutuimarisha. Unatuimarisha kwa mazoezi magumu sana. Sasa mimi nachojiuliza, hivi dunia bado inaendelea? Kwa sababu kwa namna ambapo dunia imefikia, kwa kweli tunakata tamaa. Yaani tukiona dunia inavyoelekea tunahisi ni kama vile utaivuna kesho au leo leo. Lakini sasa kwa namna unavyotupitisha, mimi naanza kustuka. Najiuliza, na maana dunia bado itaendelea? Kwa sababu unatuimarisha kwa mazoezi magumu sana. Nakumbuka siku moja wakati tunapitia mafunzo ya mgambo, siku moja, siku ambazo tulikaribia kushika silaha au kuanza kujifunza kutumia silaha, maana yake lazima kuna kuzikamata silaha, lazima uwe na nguvu. Tulipigishwa push up, kama haikuwa saa nzima basi itakuwa labda nusu saa au saa nzima, kwa sababu tulipiga push up ngumu mpaka tukahisi kwamba hawa jamaa leo tumewakorofisha nini? Lakini kumbe kulikuwa na zoezi kwamba hamuwezi kushika silaha wakati miili au mikono haina msuli wa kutosha. Na ni kweli, ni kweli tulikuwa tukizikamata kukimbia nazo, ilikuwa shughuli. Ilikuwa shughuli. Sasa nikichukua ile taswira na namna navyoona wacha Mungu wa kweli kweli ambavyo wanapitia magumu ya kuwaimarisha, nahisi bado kuna jambo fulani bado nafikiri sielewi, kwa sababu dunia ilipofikia tunahisi ni kama utaivuna kesho au leo, lakini kwa mazoezi tunayopitia inanipa kuwaza huenda mawazo yetu si sahihi, mawazo yangu si sahihi, huenda kuna ziada kwako Mungu. Ndio maana najiuliza, na maana dunia bado inaendelea au bado itaendelea?